Muzinda, Muzinda, umechelewa pude. Harufu ya kaburi imeshatapakaa mji mzima, na hili jambo linahitaji utulivu sana.
Nimejaribu kumfuatilia kabla hajavuka, ila nilipoona kuna nguvu nyuma inamfuatilia nikaamua kuahirisha kama maagizo yako.
Kama Sengo akifanikiwa kuupata mzizi wa kaburi, hata walimu wake hawatomudu. Mzizi wa kaburi ni hatari sana kwa mchawi yoyote.
Nifanye nini kabla Sengo hajabadilika na kuwa hatari zaidi?
Kuna mlango mmoja tu wa kuweza kumzuia Sengo, lakini kama ukifunguliwa, kuna mtu hatorudi kama alivyokuwa.
Upo tayari kuufungua? Au ni nani anatakiwa kuufungua kati ya mimi au wewe? Vipi? Kuna hatari yoyote? Au nini umeona?
Acha kwanza tuone hii nguvu iliyokuja kumzuia Sengo ina nguvu kiasi gani.
Katikati ya giza inapiga lakini haijui.
Naona umeamua kujitoa akili na kunifuata mpaka huko. Binti Mazinde, hii sio sehemu ya watu wa kawaida na dhaifu, waoga waoga kama wewe.
Hata mimi najua kuwa wewe sio wa kawaida tena Sengo, ila kila hatua ambayo unataka kukanyaga basi umekanyaga damu ya mtu, na nipo hapa kwa ajili ya kukumbusha kile ambacho hukuwahi kukumbushwa hapo awali.
Asharara. Damu za waja wadhaifu na wazembe ndio tiketi ya mamlaka kwangu. Na kuonya malkia wa nguvu, kaa mbali, usijaribu kunifundisha kile ninachokubaliana nacho muda mrefu.
Nikuvuna hari kama ntumunie thina we mwana nia hii ereoa. Najua kuwa wewe mwenyewe ulikubali bila kujua mwisho wake, lakini hata siku moja mzizi wa kaburi hautoi nguvu kwa watu viporo na waovu kama wewe, hata siku moja. Hivyo na kuomba uache hicho unachotaka kukifanya juu ya mzizi wa kaburi.
Asharara. Nafurahi sana kukuona binti jasiri, binti Mazinde. Nimefika hapa na nimepanda juu kwa damu, hivyo nitaendelea kupanda. Sijaona kenge wala nguruwe yoyote yule anayeweza kunisimamisha mimi, Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari. Sijaona. Naomba usijisumbue sana kupita katika njia zangu.
Kaa mbali na mimi binti, na kuonya usije ukabeba mimba isiyokuwa na baba. Metalaula shita.
Wembwa, nani hakanda unatina? Unaditi hambo ambao nangu tubwana mwana hapo nani hadi tia kwa. Unambo la habu. Sengo, nakuomba uache hicho ambacho unataka kukifanya mara moja, kabla sijakuvuruga. Na kama utasubutu kuligusa hilo kaburi, basi sintokuacha ukaendelea kuishi. Na huu hautakuwa mwanzo wa mafanikio yako, bali utakuwa ni mwanzo wa hesabu yako na wewe kulala mahali hapa. Na hizo kelele na sauti unazozisikia basi zitakuwa vinubi na sauti nzuri za kukubembeleza wakati wa kifo chako. Naomba usisubutu kufanya hicho unachotaka kukifanya kabla sijakuharibu. Ino iyai ekumea na unaiyana na ama ekeanahe kamehame. Kwa kuwa hutaki kunielewa kwa maneno, basi nitakufundisha kwa vitendo. Wembwa.
Katikati ya giza inapiga, lakini haijui utulivu.
Kama utaingia humu, utakuwa umevuka mlango hatari sana. Ila kuna mawili. Unaweza ukarudi kama binadamu au hutokuwa mtu wa kawaida tena.
Bora nibadilike kuliko kuacha watu wafe. Uzinde ni ngoma ya jadi yetu, ni msaada hata kwa gharama ya roho.
Basi jitayarishe. Vita bado haijaanza. Ila baada ya kurudi ndio itakuwa vita kamili.
Nini maelekezo? Baada ya kuufungua huu mlango na kuingia makao makuu ya mzizi wa kaburi.
Utakapofika huko utapewa maelekezo yote na uswada wa Mkulu. Mimi ni mtu mdogo sana kwao. Sipaswi na siruhusiwi kufanya hivyo. Ila naomba kuwa makini sana.
Nipo tayari kusikiliza maelekezo sasa, ili niweze kuufungua huu mlango nifike makao makuu ya mzizi wa kaburi. Sipo tayari kumuona Sengo akifanya haya anayotaka kufanya.
Tekelo mama, wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, tekelo mama, wankoma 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 tekelo mama.
Hakuna kizuizi cha kudumu. Hakuna mtu anayeweza kumsimamisha Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari. Ni kweli anaonekana ana nguvu zaidi yangu, ila sipaswi kuonyesha uoga. Asharara.
Asharara. Sitawaacha wote, Wanda pamoja na Kakoso. Wote mtaingia kwenye hatia moja. Sitakuwa binadamu tena kwa Wanda wala Kakoso, na kwa yeyote yule atakayejaribu kuingia katika njia zangu. Asharara. Kila mtu lazima alambe mchanga. Simba, Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari.
Huu mguu nilikuwa nakuja nyumbani kwako Sengo. Kuanzia leo kaa mbali na mimi, kaa mbali na maisha yangu kwa chochote kile. Sitaki kujihusisha na wewe. Siwezi kuwa na mwanafunzi mpumbavu, mwanafunzi mtukutu, mwanafunzi wa ovyo ovyo kwenye maisha yangu ambaye hata nikimkataza hakataziki. Kafirie mbali huko. Kenge wa blue, kenge wa pink orange wewe.
Lukuga.
Wewe jichekeshe tu, furahia, tabasamu kama malaya kaona pochi la mzungu. Ila ipo siku yako moja tu, moja tu, utajuta. Utajuta kuzaliwa kwenye hii dunia ya mabepari na mafezuri na mapapa kama sisi.
Asharara. Unajua Lukuga, kuna kitu ukijui kuhusu mimi. Naitwa Simba, Simba la Masimba Sengo, mtu hatari, mpenda shari, malaika wa shari. Hivi unajua hata sasa naweza kukupa adhabu hata wewe, muda na saa yoyote ile.
Narabuku chizi we, jichanganye. Jichanganye ni kula ugali bila mboga. Yaani kisisimizi kidogo kama wewe uje uniletee zesheni. Narabukubei. Tia mguu nikufute jina lako kwenye hii dunia.
Lukuga, kuna kitu unatakiwa uogope sana katika maisha yako. Ogopa kuwa na mwanafunzi mtukutu, mpenda shari kama mimi. Ipo siku utajikuta unaingia vitani au ulingoni na mwanafunzi unamfundisha ngumi wewe mwenyewe. Na siku ukija kujichanganya kukatiza katika njia yangu, nitakuchezesha kachilisaga, utakata viuno, utaamini katika maisha yako.
Basi sawa, ila tambua kuwa Narabukubei Lukuga huwa cheki na kima ambaye hana mkia. Subutu, tia mguu, tia kichwa, tia tumbo, tia macho na hizo pua zako na hilo komwe. Alafu ndo utajua kwa nini kuna masika na vuli. Kenge wa pink orange wewe, kenge wa kijani. Bakomo wewe.
Tana.
Sasa nitakuchezesha kachilisaga, utakata kiuno kenge wewe mbele ya umati. Nyanyua huo mkono juu.
Sinyanyui.
Nyanyua mkono juu.
Sinyanyui. Ah!
Nyanyua juu kidogo, juu juu juu.
Ehe. Sasa leo utacheza kachili. Kachili, kachili.
Saga.
Kata uno kachili, kachili.
Saga.
Kachili, kachili.
Saga.
Mume wako kasafiri.
Saga.
Kakuachia halili.
Saga.
Kisimu cha mkononi.
Saga.
Kachili, kachili.
Saga.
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 Umeusikiaje huo mshenyento?
Sengo, na hii imewezekana vipi kunifanyia hivi?
Lukuga, mtu anapokaa kimya haimaanishi wewe ni mkubwa, bali ni busara na hekima tu. Usijaribu tena kupita katika njia yangu.
Unapenda michezo eh? Basi hata mimi michezo ndio napendaga.
Katikati ya giza inapiga lakini haijui utulivu.
Jamani, pole sana bwana mkubwa, ila hii nahisi haipo sawa kabisa. Au wewe unaonaje? Jamani, ma kengele ngengele mbiu fiu.
Unazungumzia nini hicho ambacho wewe unakiona hakipo sawa?
Mzee mwenzangu, unadhani jambo kubwa na la muhimu kama lile litoke kisha kicheko akae mbali au wapi? Inaitwa ngwadu kwa ngwadu, agugu gaga.
Kwa hiyo umeshuhudia kila kitu, si ndio?
Mbayo abuju buju. Sio tu kushuhudia bali nimeona kila kitu. Na hapo ulipo sijui kama beki zinakaba ipasavyo. Na siku si nyingi we baba, watu watakuona unaweka vidole juu na midevu yako unaimba tu, nilijua mtasema, mtasema. Ya, Mungu wangu, Mungu wangu, kiuno changu sijui kama kipo salama mimi.
Rabuku kuba babake chizwe. Si kila ambaye unamuona anahitaji hizo free delivery zako. Wengine sio vitu vyetu hivyo. Kicheko na kuonya, nenda kayatangaze, kayabagaze, kayatindinganye. Ndio utajua kuwa Narabuku Lukuga huwa sicheki na kima. Nitakubagaza, nitakukinda, nitakuponda, nitakukanyaga. Mtoto mdogo we.
We baba una roho mbaya. Jamani, yani kweli kila mtu na mnyonge wake, yani tambo zote hizi.
Ukuzionyesha kwa Simba la Masimba Sengo, umekuja kunifanyia mimi leo. Jamani, leo nimepatikana. Ila jamani, hakuna aloniona. Ili sura langu nilingeliweka wapi jamani? Leo ngwadu ngwadu nimepatikana mimi kicheko nanuka aibu hapa. Mama, naombea siachi na kufuatilia.
Katikati ya giza inapiga lakini haijui utulivu.
Ngozi yangu inahisi baridi ya uchawi.